Na in case kama William Ruto alisema kwamba Tanzania imeshinda Kenya na maendeleo, wajua nchi ambayo imeendelea huwezi kuambia wananchi ati mmeendelea, mtalala, hamtafanya kazi. Anataka mfanye bidii.
Asante sana Mr. Speaker, President wetu wa bunge, water manager. Mr. Speaker, mimi nataka kujibu na Mr. Speaker, asante sana. Mimi nataka kuongea mambo kidogo kwa wale ambao wanakashifu serikali ya William Ruto ama wanakashifu Ruto kulingana na matamshi yake. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie hivi. Huwezi compare Kenya na Tanzania. Tanzania bado. Na kama mnafikiri Tanzania inaendelea, kwa nini mnabaki na hapa mnakuja? Si muende huko. Na nyinyi mnakuwa hapa mnaunga mkono Tanzania. Kesho ingieni kwa lori muende. Mtuachie hii yetu tutengeneze wenyewe hapa. Mwache kutusumbua hapa. Mr. Speaker,
Songa mbele.
Kenya for the first time
Mheshimiwa, si kazi yako.
Dola ya Kenya ilikuwa 163. Tumeteremsha hiyo dola kutoka 163 mpaka sasa ni 127. Kwa mara ya kwanza Kenya hii, serikali ya Kenya haijapeana subsidy kwa chakula. Na wakati wa Uhuru Kenyatta amepeana 7 billion kwa subsidy na kwa tunanunua 230. Sasa hii haina subsidy, unachukua unga na 140, 130. Hiyo tuko mbele ama tuko nyuma? Eh? Mr. Speaker, for the first time petrol, mafuta ya diesel ilikuwa tunapeana subsidy. Sasa hii hakuna subsidy na mafuta kila weekend inashuka, kila weekend, kila weekend, mpaka Garange anataka kununua gari yake siku hizi. Shida iko wapi? Mr. Speaker, tuache kudharau Kenya, tumetoka mbali jameni. Na kama wewe unafikiri hapa wewe ati William Ruto ati hakuna kitu anafanya, unajua mgala muue na haki yake umupe. Hatuwezi kuwa hapa mseme ati hakuna kitu Ruto anafanya, hakuna kitu. Na hii mambo yote hii fitina na propaganda na chuki, sababu ni chuki hii inaletwa na watu fulani ati kwa sababu wamesukuma nje ya ukuta, kwa sababu walikuwa hawalipi ushuru, sasa wanalipa ushuru kwa lazima. Ndio sasa wameeleza hii propaganda kwa kila mtu ati sasa Kenya hakuna kitu inaendelea. Mr. Speaker, William Ruto hajasema. Jua Mr. Speaker, kuna kuelewa na kusikiza. Ati wanashangilia huyu Mwarabu amekuwa hapa huyu, ati yeye anajua kuongea, ati sababu ameweka kofia ka white. Mr. Speaker, tuache hii maneno. Kuna Ngoja nimalizie, wewe tutulie, wewe uko hapa kila siku na RK. Yaani wewe uchoki na kioo. Kwa sababu Mr. Speaker, kwa sababu ni mimi peke yangu naunga mkono, unataka uniongezee dakika kidogo, nimalizie mahali kidogo, ninaona kuna naomba, si lazima.
Habari zenu wale ambao wanaitwa mheshimiwa, sima mheshimiwa. Bwana Spika, asante kwa hii muda umenipa. Kitu cha kwanza tunaongea mada ya kwamba rais alisema wakati wa uhuru Kenya alikuwa mbele, sivyo? Juu ya Tanzania. Rais aliangalia performance tangu Kenya ichukue, performance ya Kenya tangu ichukue uhuru na performance ya TZ tangu TZ ipate uhuru. Do you understand me? Hakusema Tanzania iko mbele ya Kenya. Tuko na percentage ambayo inatakikana tuangalie. Kama mtu alikuwa na 2% na the next day amekuwa na 4% na wewe ulikuwa na 80%, the next day umekuwa na 70%, meaning my performance despite of low I'm increasing my performance, sivyo?
So ilikuwa according to percentage wise. Percentage wise ukiangalia Tanzania vile ilikuwa, now there is wanaongeza wanaongeza, lakini Kenya despite of being higher than Tanzania, there's no increment that too much than what Tanzania. So wale ambao wajui what is called ku compare and construct, please come to my class, I'm going to teach you more. Sawa? So rais alikuwa amesema tu percentage wise 4 2. Hiyo nimemaliza. Kenya bado iko juu ya TZ economically, lakini vile TZ inaenda inakuja, the flow of nini performance is coming, lakini Kenya nini performance yake inakuja chini chini kidogo, sivyo? But despite of all, Kenya is still above. Haya, hiyo nimemaliza. Ndugu zangu, acha nikuambie, mnasema rais aliongea juu ya Pentagon. Watu wengine bado walikuwa wanatembea na Pampers by those days wakati uchaguzi wa 07. Asanteni kwa yeye. Lakini wacha nikuambie kitu. Hii Pentagon ikirudi, ndugu yangu, nakuambia ukweli, Ruto anaingia State House asubuhi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alishinda Kibaki na 1 million votes. By that time, rafiki yangu Kalonzo Musyoka alikuwa kwa chama kinaitwa ODM Kenya, sivyo? Na Kibaki alikuwa na moja inaitwa PNU, that now is a dead party, sivyo? Na kuambia Ruto akitengeneza Pentagon, Pentagon ilikuwa inachukua Nyanza, Western, Nairobi, Northeastern, Coast. Ndugu yangu, hata kama Mount Kenya watakuwa wengi kama chungu chungu, they will not defeat Mheshimiwa Ruto. And I'm assuring you today, hatutembee uchi ndugu yangu, Ruto bado atachukua hizi 5 days because I'm not seeing any competitor ambao anaweza kutoa Ruto kwa kiti at now. Na kuambia ukweli, and I'm not afraid to tell you this. Be very careful, young guys. Mambo ya Wiper, Kalonzo is still a student ya siasa. Kalonzo is still a student ya siasa, lazima aje kwa mfuko ya baba. Don't cheat Kalonzo. Asante bwana, asante bwana Speaker. Time is too limited. I cannot proceed, but what I'm saying when I'm concluding, young guys, be very careful. Kenya bado ni ya Ruto. Na saidieni Ruto kudevelop Kenya. Saidieni Ruto kujenga Kenya.
William Ruto nasemekana kwamba alisema Tanzania saa hii na maendeleo kuliko Kenya. Mimi naweza sema hiyo ni fake news. Sisi wenyewe mahali penye tunakaa hapa, Tanzania wamekosa mahali pa kuanika hata mahindi, wanaanika hapa. Sasa wewe unasema ati Tanzania imeshinda Kenya na maendeleo. Hii Kenya, mwanzo Mombasa hapa, watu wanakosa kazi kwa sababu Watanzania wamejaa hapa. Sisi tumewapatia uhuru wa kufanya kazi kwa sababu they are our neighbors. Saa hii William Ruto akatoa Watanzania mnduki hapa, nyinyi nyote mtafanya kazi. Ile hekima tu ndio wamepewa, kwa sababu kule hakuna kazi. Maendeleo gani ambao wanayo kama kuandika wafanyikazi wao inawashinda? Na in case kama William Ruto alisema kwamba Tanzania imeshinda Kenya na maendeleo, wajua nchi ambayo imeendelea huwezi kuambia wananchi ati mmeendelea, mtalala, hamtafanya kazi. Anataka mfanye bidii. Zile wakati tunasoma tulikuwa tunaona shule ambazo zina perform vizuri katika report form walikuwa wanaandika "Keep it up." Ukiona shule ambayo anaandika excellent, hiyo ni shule ambayo inaiba mtihani. So William Ruto hawezi kuambia Wakenya ati you are doing excellent. Mpaka tuangalie vitu kama hizi. Anataka mfanye bidii, muendelee, mzalishe uchumi wa Kenya iwe double. Hiyo ndio kitu yenye amemaanisha. So sisi Wakenya tukisikia kitu tunapindua. Hiyo ndio shida yetu. Mimi nawaambia siasa ya 2027 sioni Namna ya kushinda William Ruto, kwa sababu ndugu yetu, asante.